Embo tujadilini jamani kitu kimoja. Si kipo kwangu tu au na nyie mabosi wenzangu kipo, nyie mnaokuwa madukani na maofisini. Kuna wale wateja anakuja dukani, anafika anauliza kitu, ukimtajia bei anakuacha kwenye maswali ya utata.
Maandishi.
Hebu ngoja nikutolee mfano. Jose, hebu njoo uulize hapo naonyesha kitu.
Habari?
Salama.
Hii saa bado bei gani?
Hii 60,000.
60,000?
Umeona moment kama hiyo, anakuuliza kitu unamtajia bei. Hii Rado original bei yake ni 60,000. Alafu anauliza 60,000, anashangaa anaondoka. Bosi, vipi? Sasa nakuacha kwenye maswali kama mawili. Moja, unajiuliza hii saa unaiuza bei sana au hii saa unaiuza bei ndogo, au anaishakiana anaionaje? Haifanani na bei au inafanana na fake? Yaani anakuacha kwenye utata, alafu ukimuuliza vipi bosi, kulikoni? Haongei. Au anakuja nauliza hizi cheni bei, hizi rozari bei gani? Anaambia 10,000, 10,000.
Umelimali leo na
Alafu anaishia. Jamani, kwangu mimi nabakigi najiulizaga maswali mengi, najiuliza mambo mengi. Shida ni nini? Ni bei au ni nini? Unabaki yani wewe mwenyewe huna majibu. Naamini hata nyewe wenzangu huko yanawakutaka kama haya. Sijui wao mnafanyaje, lakini mimi mpaka leo nakuaga najiulizaga maswali mengi. Nini kinachotokea? Yaani shida ni nini? Kwa nini hawezi kuongea kwamba tupunguziane au tuna negotiate au tunafanyaje? Wewe kwako huyu inakuwaje? Maana mimi wananiachaga hoi. Anaweza kukuuliza hii bei gani? 60,000. 60,000 na hii unachomoa hii. Hii bwana, hii 30,000. Hauna nyingine? Unamuuliza bosi, una budget ya bei gani? Au basi nitarudi, na anakufanyia hivi. Au hivyo wote kionda ameenda. Hiyo ni bye bye, imekula.